Ya leo nataka nizungumzie ndoto fupi zinazomaanisha mambo makubwa. Ukiota ndoto za msanifu majengo, ukiota ndoto za msanifu majengo, ndoto ya msanifu majengo inawakilisha au anawakilisha maendeleo katika mji, maangamizi katika miji, na anawakilisha kiunganishi kwa kile ambacho hakijaunganishwa au kubomoa kila kitu, kubomoa kile kitu ambacho ni kizima. Vile vile ndoto ya msanifu ni dalili ya kesi mbaya, uovu, umaskini, kuvunjika kwa jambo au kuharibika kwa mipango yako. Ikiwa utaota ndoto ya msanifu majengo, ndoto ya msanifu majengo. Ukiota umekuwa msanifu majengo, hiyo ni dalili ya kuishi maisha marefu na kutimia kwa malengo yako. Ikiwa utaota msanifu majengo, yaani wewe umekuwa msanifu majengo, maana yake ni kwamba utaishi maisha marefu, kutimia kwa malengo yako ya kimaisha, au utakuwa jaji au afisa fulani, utafunga ndoa au utapata utajiri baada ya kupata matatizo na baada ya kuwa na maisha ya chini, au kuugua na kupata afya njema. Ikiwa utaugua utapata afya njema na utapona maradhi yako. Ndoto za mwendawazimu. Uendawazimu katika ndoto ni kuchanganyikiwa kiakili. Katika ndoto ni ishara ya mafanikio. Ikiwa utaota mwendawazimu au mtu aliyechanganyikiwa, ni ishara ya mafanikio, matamanio ya dunia, sherehe au mkusanyiko wa jamii au mtu anayetarajia moja ya mambo hayo yaliyotajwa hapo juu. Ni nguvu kubwa ya mafanikio inategemea ni kiwango gani cha uendawazimu ulichokiota katika ndoto yako. Kwa hiyo ikiwa mtu atafanikiwa kuota amemuona au amemshika mwendawazimu mwenye uendawazimu mkubwa, basi mtu huyo atarajie kwamba atapata utajiri, atapata mafanikio katika biashara yake au atashinda nafasi anayoigombea. Na ikiwa mtu huyo ataota amemfukuza, amempiga au amemnyanyasa mwendawazimu yoyote mwenye uendawazimu mkubwa, basi atakuwa amepoteza malengo yake makubwa sana ya kimaisha, au mafanikio yake yataondoka, au atafeli na kushuka kimaisha. Ikiwa mtu ataota mwendawazimu wenye kiwango kidogo, yaani uendawazimu unaoanza au uendawazimu wa kiwango kidogo ambacho sio uendawazimu mkubwa, mtu huyo atapata riski kutokana na kiwango cha uendawazimu aliyokiota. Yaani kama ni pesa au deni ulikuwa unafuatilia, basi utalipwa kidogo au utalipwa polepole au utafanikiwa kwa kiwango kidogo au utapita kwa kiwango kidogo. Hata kama ni kufaulu mtihani, utafaulu kwa maksi ndogo, hautofaulu kwa maksi kubwa. Kwa hiyo ndoto nilizokuwa nazizungumzia leo zilikuwa na ufafanuzi wa kusaidia wewe ikiwa utatokewa na ndoto kama hizi katika mzunguko wa maisha yako, ujue kwamba zina maana hizo. Na wale wanaohitaji tafsiri za ndoto watatupigia simu kupitia namba zetu zinazopita hapo ili waweze kujua tafsiri za ndoto zao kwa kufuata maelekezo tutakayowapa au utaratibu tuliojiwekea wa mtu akitaka kujua tafsiri ya ndoto, akiufuata huo utaratibu anapata tafsiri yake ya ndoto hapo hapo. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Karibu katika ofisi yetu iliyoko Kifuru Kinyerezi, ili uweze kupata huduma mbalimbali, upate pete za bahati, upate madaraja ya kuvuka kimaisha, upate mivuto ya biashara, umrudishe mpenzi wako, umdhibiti, na vile vile uweze kufanya mambo mengine ya kimaisha ambayo yanakushinda. Karibuni sana.